Naomba wazazi mkiombea watoto wenu msiombea kuwabarikia tu, waombeeni bidii na nidhamu kwenye haya maisha. Na hii dunia wakae wakijua sio ya kwao, hii dunia ni ya watu. Kwa hiyo wajue jinsi ya kuishi na watu ili wakae kwenye kazi zao wadumu, ili wafanikiwe kwenye biashara. Maana hata biashara ni ya kwako, bado unadili na watu, inabidi waheshimu, uongee nao vizuri. Usilee tu vitoto kwa sababu vinaongea Kiingereza unafikiri viko juu ya maisha. Vile viheshimu watu. Wewe endelea kulea kwako sasa hivi unawapaka Blue Band mpaka kwenye macho. Hii mwambie mwenzako hii dunia na wenyewe. Lea watoto wako waendane wenyewe. Ataambiwa alete kazi za watu mezani. Wewe umemlea kwamba hasikilizi mtu yoyote. Yeye amelelewa anaongea Kiingereza tu, hata kama anaongea Kiingereza mpaka anajing'ata. Hii dunia ina watu, ina wenyewe. Hata kama yeye ndio mmiliki wa kampuni, ina wenyewe, ndio wenye hela zao. Ndio wenye hela zao. Ili waziweke ziwe zako, mahusiano yao mazuri, nidhamu zao, kujituma kwao, bidii yao, kujitoa kwao, ndio itakayobadilisha hela zao ziwe hela za watoto wako. Mwambie wenzako dunia ina wenyewe hii. Ni wa balance hapo. Maana kwenye malezi sasa hivi mko vizuri, unaletewa vitoto, yani katoto yani hakaguswi. Muda wa kula pale ukipeleka tu mkono kwenye paja la kuku na umelimisi. Muda wa chakula unapeleka kwenye paja la kuku, unashangaa katoto kanakumbua, kanalia nyumba nzima. Amechukua nyama yangu, mimi nakulaga paja. Siku nyingine mpe kichwa apambane nacho. Mtafutie kitu cha chini azoee maisha yote, kwa sababu dunia hailingani na sio ya baba yake wala sio ya mama yake. Una mgali, siku nyingine watie kwenye daladala, wapeleke mpaka wapi huko, warudi wajue hii dunia hailingani na walichokipata ni nafasi tu. Unanielewa? Tusiharibu malezi ya watoto. Kesho unaanza kulia, baba mwanangu ndio imemshinda. Hii dunia ina watu, ni ya wenyewe na ina jinsi ya kuishi nao watu. Baba kazi imemshinda, ana roho ya kukataliwa. Sio roho, malezi ya kukataliwa. Malezi ya kukataliwa yanatengeneza mtoto wa kukataliwa mwenye tabia za kukataliwa. Mwambie mwenzako, malezi ya kukataliwa yanatengeneza mtoto wa kukataliwa mwenye tabia za kukataliwa. Tengeneza mtoto akipita mbele za watu, kila mtu anasema ni wa baraka. Anarudi anaongea Kiingereza mpaka kwenye kisogo, hajui Kiswahili. Lazima ajue kusema shikamoo, lazima, na itoke yenyewe bila kulazimishwa. Shikamoo ifanye nini? Si ndio dunia atakayoikuta? Wewe unamwandaa mtoto wa Ulaya ambaye atakutana na dunia gani? Atatukuta sisi kina Ikera huko. Sisi ndio tutakutana nao na sisi ndio tutakuwa naye. Kwa hiyo muandae kimataifa, ila afiti mpaka kijijini ulikozaliwa wewe, ili hata ukimtuma akakae na bibi yake awe wa baraka pale kwa bibi nyumbani na babu yake. Babu aseme huyu mjukuu jamani vipi? Na siku hizi si kwamba hamtaki kupeleka kwa wajukuu. Si mnajua umekilea vibaya na wewe mwenyewe unaona aibu. Kitendaje kwa bibi na babu? Hakuna kinachomsikia naye msikia. Kikisema mbele ni mbele na kisema sifanyi, sifanyi. Si ndio maana ukipeleka nani likizo? Siku hizi kuna mambo ya kupeleka mtoto kwa mjomba tena. Kuna mambo ya kupeleka mtoto kwa shangazi. Lakini sisi ndio tulikuwa hivi. Likizo unaenda mahali. Si ulilelewa kufiti kila sehemu. Wakwako umemlea kufiti wapi? Ulaya peke yake. Ya kwangu vinarudi shuleni vinaniambia hi dad, kakiambia njoo hapa. Kaambia hiyo ni shuleni. Hapa shikamoo yangu haraka. Iangushe shikamoo yangu nzito. Hi dad. Hiyo ni huko shuleni. Hapa hakuna hi dad kwa sababu bosi wake hatamwambia hi boss. Atamwambia shikamoo mkuu. Wewe endelea kuchanganyikiwa na hivyo vile umepata hapo. Dunia atakayokuta ni hii hapa. Afanye kazi Umoja wa Mataifa, afanye kazi wapi, afanye kazi wapi. Kama ni kwenye mazingira ya Kiafrika, utamaduni ndio huu uliokuwa nao wewe. Omba Mungu labda akaishi Ulaya maisha yake yote na aoe mke mzungu. Maana kama hajazoea kuheshimu dada zake wa hapa, huyo mwanamke atamheshimu. Na mwanamke atavumilia dharau. Mwanamke anaweza kuvumilia yote, lakini sio kudharauliwa na mwanaume. Hilo hawezi kuvumilia.
Yote anaweza mwanamke, ila dharau hawezi kuvumilia. Tabia za kukataliwa zinatengeneza watoto wa kukataliwa, wenye tabia za kukataliwa. Lea mtoto atakaye fiti kwenye ulimwengu wowote kwenye maisha yake akifanikiwa.
God bless you. Barikiwa kwa kufuatilia jumbe zetu pamoja na kile ambacho Bwana ametupa kwa ajili ya wengi na wewe ukiwemo, tunafurahia sana. Na kuomba tafadhali follow page hii, comment na ushare na watu wengine. Muhimu zaidi pale Instagram ninayo account kwa jina la Dr. Ikera. Nenda pale Instagram follow hiyo page ya Dr. Ikera. Ina mambo ya pekee na ya tofauti zaidi. Muhimu sana, nenda pale YouTube kwa masomo yote ya kina na ibada zote zinakuwa YouTube kwa jina la Dr. Peter Ikera. Mungu akubariki sana.